Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Inabidi tusome Jumamosi kwa sababu ili kufidia zile siku ambazo tumekaa nyumbani, kwa sababu ukiangalia mitihani ni bado kama miezi mitatu au miwili tunaweza tukafanya mitihani. Kwa hiyo wangetuongezea kama masaa mawili ya kukaa shule pamoja na Jumamosi pia tu tunakuja kusoma. Maandalizi ya kujikinga na corona ni mazuri kwa sababu corona ipo bado. Usijue, hatuwezi kusema kwamba eti corona ndio imeisha tayari tukae tu, hapana. Kunawa mikono na kuvaa barakoa ni muhimu sana, ila kuweka na kwenye social distance mbali ya mwanafunzi na mwanafunzi mwingine nako ni vizuri, kwa sababu bado tuwezi kujiridhisha kwamba eti corona imeisha sasa hivi tumefungua shule tunakaa tu kama ovyo tulivyokuwa tunakaa zamani. Hapana, bado tunatakiwa tuendelee kuchukua tahadhari pia.
Kipindi kile ambacho tulikuwa tumekaa nyumbani, kuna programu ambazo zilikuwa zinaendelea katika TV na baadhi yetu na asilimia kubwa sana tulikuwa tunaangalia, tunafuatilia hivyo vipindi. Kwa hiyo kuna baadhi ya topic ambazo hata zikija zikifanyiwa revision katika huu muda ambao umebaki, tunatumaini kwamba tutafaulu vizuri. Lakini kabla ya kufungua shule kidato cha sita, pia programu hizo zilikuwa zinaendelea ambazo zilikuwa zinaanza asubuhi muda wa saa 3 mpaka saa 8. Hizi programu nilikuwa naona ziendelee, maana kuna baadhi ya shule ambazo wanafunzi bado hawajalipa ada, kwa hiyo wanarudi nyumbani, wanaendelea tena kukaa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba hizo programu ziendelee mpaka pale ile mitihani itakapoisha.
Mtihani uko vizuri kabisa, uko vizuri zaidi. Matarajio yangu ni ufaulu tu mzuri, tarajieni ufaulu mzuri kutoka kwa form 6 wote. Yeah.
Kwa sisi tunalipokea kama changamoto kwa sababu tunajua hii tatizo lilikuwa tatizo la kitaifa. Halikuwa tatizo la kwamba limetokea tu ghafla binivu, ingawa limetokea ghafla, lakini tunajua watoto watakuwa kuna vitu watakuwa wafanyaje wameruzi, kwa sababu ni miezi mitatu ni mingi. Tangu mwezi wa 3 tufunge shule mpaka tunafungua leo hii ni miezi mitatu ni mingi sana. Kwa hiyo tumejipanga kuwapokea watoto, na changamoto ambazo tunaziona kama zipo ni kama hizo ambazo ulikuwa unasema kwamba watoto wengi wako majumbani, hawakuweza kufanyaje kufundishwa chochote. Kwa hiyo wapo nyuma ya syllabus, wako nyuma nini ya syllabus. Ili kutimiza malengo twende pamoja.
Nadhani litasaidia kwa sababu muda mwingi umepotea sana, tokea mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 ni parefu sana. Kwa muda ule ongezwa nadhani utasaidia sana kwa sababu tutakuwa na muda wa ziada zaidi wa vipindi vya kawaida vile, kwa kufanya wanafunzi angalau waweze kukaa vitu ambavyo hawakuwa hawajavikava kule nyuma. Kwa sababu wanafunzi wana shauku, wamekaa nyumbani muda mrefu, wana shauku ya kusoma, nadhani tutafikia malengo mazuri zaidi. Kwa sababu kwenye kufanikiwa cha kwanza ni yule mwanafunzi. Anapokuwa na shauku ya kutaka kujifunza zaidi, basi hata akipewa dozi darasani ni rahisi kuweza kuielewa. Na tumejipanga kwenda kwa spidi ambayo ni nzuri, kubwa, lakini ambayo inafanya mwanafunzi kuweza kuelewa na ukava syllabus kwa muda ule ambao ulikuwa umepangwa. Lakini ukiangalia calculations zile ambazo zimepigwa na muda ulioongezwa, siku za kusoma zitakuwa zimeongezeka.
Wanafunzi wamejiandaa vizuri kidato cha sita, leo wanafanya mtihani wanaondoka kama agizo la Rais kwamba shule zifunguliwe. Leo zimefunguliwa shule za kidato cha kwanza mpaka kidato cha tano. Wanafunzi wamejiandaa vizuri na muda umeongezwa na serikali imesema, kutokana na agizo la serikali wamesema tuongeze masaa 2 ndani ya muda wa kawaida. Kwa hiyo wanafunzi watakuwa wanatoka shuleni saa 11 na nusu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watatoka saa 11 na nusu. Alafu siku za masomo za kitaifa Tanzania waga ni siku 198. Kwa hiyo siku walizokuwa nyumbani ni kama siku za likizo tu. Waga mwezi wa 6 wana siku 30, mwezi wa 3 wana siku 14, na mwezi wa 9 waga wana siku 14, ukizijumlisha ni siku 58. Ukitoa katika siku 360 zinabaki kama siku 250 na kitu. Alafu kuna Jumapili na Jumamosi ambazo zina kwa mwaka mzima kuna siku 96. Kwa hiyo ukizijumlisha zote kwa pale zinabaki kama siku 206 tu. Kwa hiyo lakini siku zilizoongezwa kwa sasa hivi zimebaki kama siku 120 kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10 na 11, ukizidisha 30 mara 4 ni sawa na 120. Lakini walikuwa wameshasoma siku 90 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka tarehe 17 zilipofungwa shule. Kwa hiyo walikuwa wameshasoma kama, kwa hiyo kama kutakuwa kuna siku za mitihani humo zitafidia tu, zitafika siku 198 ambazo serikali imeziweka. Kwa hiyo hakuna muda uliopotea, muda ndio ule ule uliobaki. Na kama masaa 2 mengine yameongezwa, ina maana ni masaa ambayo yatatosheleza kabisa kuwaondoa hofu wanafunzi. Kwa hiyo muda unatosha.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.